Mikoa mingine ni mafuriko kama haya, ni mafuriko kama haya. Hii yote ndugu zangu Wanatandaimba inaonyesha kuwa Watanzania hawa wanahitaji mabadiliko ya lazima. Tandahimba oye! Ndugu zangu Wanaforodhani, mnyonge mnyongeni, haki zake mpeni. Napenda kuvishukuru vyombo vya usalama, vyombo vya ulinzi, kazi nzuri wanaoifanya kwa ajili ya kutusimamia mahali kote tulikopita. Lakini sina budi kumpongeza OCD wa Tandahimba kwa sababu amefanya kazi kubwa. Alipopata taarifa mgombea urais anakuja wa chama cha wenyewe wakulima, ameleta ushirikiano mkubwa kwa vijana wake jeshi la polisi. Kongole sana polisi ya Tandahimba. Nimepita maeneo mengi ya nchi hii, nimepata ushirikiano wa kutosha kwa jeshi la polisi, lakini cha ajabu, cha ajabu, eneo ambalo nimezaliwa, cha ajabu, cha ajabu, cha ajabu, eneo ambalo nimezaliwa Kilwa, watu wale walifurika pale Kilwa, umati kama huu, wakiwa na hamu kubwa ya kumsikiliza ndugu yao, mtoto wao, mdogo wao, kaka yao, mjukuu wao. Lakini cha ajabu, OCD wa mkoa wa wilaya ya Kilwa ilitokea sitofahamu, akavunja mkutano ule. Na tatizo, mimi nafanya siasa na kampeni kisasa zaidi. Hapa mulipo mko live. Sasa baadhi ya polisi wengine hawajui kama wako live. Aliposikia akampigia simu OCD wa Kilwa, kijana wake, akamwambia hakuna kilichotokea. Kumbe hajui mkutano ulikuwa live kama hapa. Tukio lolote linaloendelea hapa nchi nzima wanaona. Sasa amepata aibu, na sisi tumeumbwa kusamehe. Pamoja na RPC wa mkoa wa Lindi, ni baba yangu, ni kaka yangu, mimi namsamehe, mimi namsamehe. Rais hawezi kuwa mwongo. Rais ni kioo cha watu, unachoongea kutoka ndani ya moyo wako. Ni ajabu, ni ajabu, lakini nimemsamehe. Leo nimepigiwa simu nikaambiwa Tandahimba ni polisi wa kupigiwa mfano, wameonekana kabla sijafika eneo la tukio. Huo ndio utendaji na huo ndio uzalendo. Polisi nawapa kongole, na tena mnafanya kazi kubwa Tandahimba, mko mipakani huku mnapambana na matukio makubwa, lakini nyinyi polisi wa Tandahimba, na ndiyo maana nawaahidi serikali yangu inaitwa serikali ya mchakamchaka ya masaa 24. Nyinyi polisi tayari mmeshazoea kufanya kazi masaa 24. Nitawaongezea mshahara na mtatembea kifua mbele, mtafanya kazi vizuri zaidi.
Sidhani kama polisi wamekula tangu asubuhi. Sidhani. Lakini nawahakikishia serikali yangu, polisi wote mtaishi kifalme. Ndugu zangu wa Tanzania, ukishakuwa rais, kwanza unajenga mahusiano baina unaowatawala na wanaotawaliwa, na wewe kama kiongozi wao, kama rais wao wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza mahusiano. Mahusiano mema yanaanzia nyumbani. Lakini mahusiano haya watu wanayaharibu, tena watu wa chini. Serikali inapakwa matope kule juu, kumbe watu wako huku chini wanaitendea mabaya serikali yao, tena ni watendaji wa serikali. Nimeligundua hilo. Kwa hiyo nitatengeneza mahusiano mazuri ya kinifu kwa Watanzania wote, kuanzia kwenye mipaka baina ya nchi kwa nchi, baina ya vijiji na vitongoji, ni lazima niwaweke karibu. Tandahimba oye! Forodhani oye! Ndugu zangu, nakuja kwenye sekta ya afya. Nimejaribu kutembea kwenye vituo wakati napita barabarani, nimesimamishwa na baadhi ya wazee, wakaniambia, mwanetu, tuna changamoto za zahanati, vituo vya afya. Ni kweli kuna changamoto, watu wake si wazalendo wanaopewa mamlaka kwenye sekta ya afya, kwa sababu kituo cha afya kinatakiwa kiwe na afya, si ndio ndugu zangu? Sasa kinaitwa kituo cha afya, hakina afya. Sasa Mtanzania huyu atapataje afya? Atahudumiwaje? Vituo havina maji, vituo vya afya havina miundombinu ya umeme, vituo vya afya. Serikali yangu ya awamu ya 7 nitahakikisha vituo vyote vinazungukwa na nyumba za watumishi, ili wewe ukiumia na jembe usimsake daktari, bali daktari akusake wewe pale alipo. Sasa unaenda kwenye vituo vingine unaambiwa daktari si kaenda si wapi, mtu amekatwa na jembe, nahitaji zahanati ile. Tutaweka nyumba rasmi kwa ajili ya watumishi kila zahanati. Ndugu zangu, haiwezekani kuna masuala ya misiba inatokea katika mahospitali haya. Mtanzania huyu mwana Forodhani, mwana Tandahimba amemuuguza ndugu yake karibu miezi mitatu miwili, na ameuza madebe yake ya korosho, lakini bahati mbaya Mtanzania huyu mzalendo amefariki, na yupo na ndugu zake wananida namba, wanajulikana mpaka kijiji alichozaliwa mpaka alipotoka, lakini daktari anakuambia una debe la korosho ukauze uje ugomboe maiti yako. Ni mambo ya ajabu, mambo ya ajabu. Tanzania ameuza mbuzi, Mtanzania akauza kuku, Mtanzania akauza debe la mahindi, Mtanzania mbaazi kauza na kilo yenyewe 300 eti. Hatauza majunia kwa majunia kwa ajili ya kugomboa maiti ya ndugu yake. Ninachowaahidi, daktari yoyote atakayezuia maiti, yeye ndio ataenda kwenye jeneza.
Napenda kulirudia hilo. Napenda kulirudia hilo. Nchi ni tajiri. Yaani mnabana kodi mpaka kwenye maiti. Ole wenu. Ole wenu. Na wahakikishia unazuia maiti, eh? Ni kwa sababu nitakuwa na task force itakayofuatilia miundombinu yote. Najua Tandahimba kuna zahanati ngapi. Nitakuwa na mtu wangu pale wa kufuatilia huduma pale, na ananiletea taarifa kwenye ikulu yangu. Wakiniambia eti daktari anaitwa si John Mapanga amezuia maiti, haya. Tena analipeleka jeneza mapema sana pale. Jeneza la pili pale. Umeelewa? Nalipeleka jeneza mapema kama kazuia maiti ya watu. Napeleka jeneza pale. Wewe ndio umezuia maiti ya watu, tangulia wewe kwenye jeneza. Kwa sababu Watanzania nchi watu wamechoka. Nchi inataka maheshimiano. Watu wanafanya kazi kwa mazoea. Kila kukicha ni vilio kwa Watanzania hawa. Wapo watu wachache wanakula pesa za umma. Na ndiyo maana nimewahakikishia ndugu zangu Wanatandaimba, napenda kurudia kila ninapoenda. Nchi nyingi za Afrika wakitangazwa mshindi, yeye anakimbilia Ikulu. Mimi nawaahidi Wanatandaimba, Wanafolozani, nikitangazwa leo nitakaa miezi miwili bila kugusa Ikulu, mpaka waniandalie pale bwawa la kuweka mamba. Fisadi yule aliwe na mamba. Kuna mtu mmoja alimpigia simu, tena namfahamu ni fisadi kweli kweli, ameshakuwa na wasiwasi. Nimeshaagiza vyombo vya dola, nimeshaagiza usalama wa taifa, tarehe 29 mipaka yote nafunga. Tarehe 29 mipaka yote inafungwa. Ni lazima tubanane humu ndani. Tandahimba we! Kwa sababu hawakai kukimbia hawa. Yaani fisadi anapoiba hela ya umma anaweka na hela ya rushwa, anaweka mpaka hela ya kutoka kule mipakani, na watu wanaweza kamvusha kule. Tumejipanga chama chetu cha wakulima, tutaweka ulinzi wa kutosha tarehe 29 nikichaguliwa kuwa rais.